Nitatambulisha kwanza na nini alafu ndio.
Sinakuja tutambulishe.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa BTV, ni kukaribisha katika kipindi cha Polisi Jamii, kipindi ambacho hukujia siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku. Madhira ya kipindi hiki ni kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali ya usio sheria mbalimbali na taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa na jamii. Na mara zote huwa tunao maafisa wa polisi ambao tunajumuika nao hapa studio. Wanakuwa wakitupa maelezo mbalimbali kuhusiana na mada husika ya siku husika. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Edmund Ruta, lakini ninao wageni wangu. Mkono wangu wa kushoto ninaye Afande Kagemulo. Afande Kagemulo, karibu sana.
Asante sana.
Naam, na kulia kwangu hapa ninaye Oscar Msuya, Police Constable Oscar Msuya, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Huyu bwana anatoka katika kitengo cha habari ofisi ya RPC Mwanza. Lakini Afande Kagemulo huyu yeye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto ambalo linapatikana hapo polisi kati hapo. Kama nilivyokuambia hapo awali, kukaribisha katika mjadala huu unaitwa Edmund Ruta, na itafikia wakati ambapo utaweza kushirikiana nasi moja kwa moja kuweza kupiga simu kwa nambari ambazo utakuwa ukiziona moja kwa moja katika runinga yako hapo. Lakini pia hata kama una simu yako ya kiganjani unaweza ukatutazama moja kwa moja kupitia YouTube. Unaandika tu pale katika YouTube kwamba ni Barmedas TV Live, moja kwa moja unatupata. Na hii leo basi tutakuwa na mada inayozungumzia ukatili wa kijinsia. Mara zote majumbani mwetu kumekuwa kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto, kina mama, kina dada, lakini pia na wanaume pia ukatili umekuwa ukitokea. Kwa hiyo leo tutakuwa tukidadavua hili na tutapata maelezo ya kutosha kutoka katika hao watu ambao nimekuja nao. Labda sasa nifungue mjadala huu moja kwa moja, nianze na mkuu wa dawati la jinsia hapo polisi kati. Afande Kagemulo, hebu tupe utangulizi kwanza, tambulisha ili dawati la jinsia, manake hapana shaka pengine wananchi hawajui hata kuna kitengo kama hicho polisi pale.
Naam.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Dawati la jinsia na watoto limeanzishwa mwaka 2009 katika jeshi la polisi na ni katika programu ya maboresho ndani ya jeshi la polisi. Na kitengo hiki cha dawati la jinsia na watoto kinapatikana katika vituo vikubwa vyote vya polisi wilayani na ni katika mikoa yote ya nchi hii ya Tanzania.
Aha.
Naam.
Ina maana kuanzia 2009 mpaka leo mmekwisha jiimarisha moja kwa moja katika karibu vituo karibu vyote sasa.
Ya katika vituo vikubwa vyote vya wilayani.
Vituo vyote vikubwa vya wilayani.
Ndiyo, kitengo cha dawati la jinsia na watoto kinapatikana hapo.
Nikija ndio. Aha, nikija kwako Afande Oscar.
Mm,
Nyinyi kama katika kitengo chako cha habari kwanza, mmekuwa mkipata hata pia matukio kama haya na kuyapeleka sehemu husika pengine?
ndio. Katika kama alitoka kuzungumza afande Kagemulo kwamba jeshi la polisi Tanzania liko kwenye maboresho.
Naam. Naam. Ndio.
Maboresho hayo ni pamoja na kwenye upande wa dawati na pia upande wa kitengo cha habari.
Ndio.
Katika kitengo cha habari kumekuwa na matukio mengi ambayo yanaripotiwa kila siku ya matukio ya ukatili, na hii inatokana na kama alitoka kuzungumza afande kwamba tokea mwaka 2009 kitengo cha dawati kimeanzishwa rasmi Tanzania nzima katika vituo vya polisi wilaya, polisi na vituo vikubwa ndani ya wilaya zile mkoa mikubwa kama majiji, ndio kumeanzishwa baadhi ya vituo na watu wanapewa elimu.
Katibu. Naam. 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 Naam.
Wanapewa elimu sasa hivi ukatili watu hawawezi kuficha tena.
Ndio.
Kwa kiasi fulani watu wameweza kuhamasika kwenda polisi kutoa taarifa. Kwa hiyo uhamasishaji ule umepelekea kuongezeka kwa taarifa za matukio ya ukatili.
Naam.
Hata kwenye kitengo chetu cha habari pale mkoani, matukio hayo tumekuwa tukiyaripoti mara kwa mara, na ndugu waandishi wa habari, niweze kuwashukuru wote kwa pamoja, Barmedas TV na vyombo vingine vya habari kwa ushirikiano ambao wanatupa jeshi la polisi kuweza kuonyesha baadhi ya matukio ambayo tumekuwa tukiyaripoti.
Naam. Naam. Na nikirejea kwako mkuu wa dawati hilo la jinsia na Na watoto. Pengine toka kuanzishwa kwake mwaka 2009 mpaka leo maendeleo yake yakoje? Mwitikio ukoje pengine?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu elimu imekuwa ikitolewa kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa. Kwa sasa tunapata kesi nyingi sana za matukio ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kijinsia kutoka kwa wananchi baada ya kuwa wamepata elimu ya kutosha, na bado pia tunaendelea kutoa elimu ili na wengine pia ambao hawajui wajue kwamba kitengo kama hichi kipo ili waweze kuwa wanakuja kutoa taarifa hizo. Lakini pia ningependa kuzungumzia nini hasa madhumuni ya kuanzishwa kwa kitengo cha dawati la jinsia na watoto.
Naam, karibu.
Dhumuni kubwa la kuanzishwa kwa kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni kuweka usiri au kutoa faragha kwa wale wahanga au waathirika wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kuna matukio mengine ambayo ni ya aibu na mtu anapofika pale kituoni kaunta hawezi, kunakuwa labda kuna watu wengine pia, kwa hiyo hawezi kujieleza vizuri au anapata aibu.
Naam. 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 Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa kuna hichi kitengo cha dawati la jinsia na watoto ambacho ni chumba maalumu na wanapata usiri wa kueleza matatizo yao wakiwa kwa kujiamini na kupatiwa nafasi yote ambayo wanastahili bila kupata bughudha ya aina yoyote.
Mmewaandalia utaratibu gani pengine sasa? Aha, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako mtazamaji mpendwa wa BTV, kipindi hewani ni Polisi Jamii. Kama nilivyokutambulisha hapo awali, ninao wageni wangu hapa studio. Mkono wa kulia hapa ninaye PC Oscar Msuya, yeye anatoka kitengo cha habari Polisi Kati hapa jijini Mwanza. Lakini pia mkono wangu kushoto hapa ninaye Assistant Inspector, huyu ni Kagemulo Muhula, huyu yeye ni mkuu wa dawati la au kitengo cha jinsia na watoto. Na mada iliyoko mezani hii leo tunazungumzia ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake. Mengi utayapata, na nimekwambia kwamba utapata fursa ya kupiga simu na kujumuika nasi kwa kuuliza au pengine kutaka kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala haya. Pengine kesi nyingi mnazozipata ni zipi? Zipi? Za watoto, kina mama au kina baba, ni zipi hasa?
Kesi nyingi tunazozipata kwa waathirika wakubwa ni wakina mama na watoto.
Naam. Naam. Kina mama,
Wakina mama na watoto, wanawake na watoto.
wanawake na watoto.
Ndio.
Una aina za ukatili wa kijinsia pengine inapofika kwenye wakati mwingine mtu anakuja kuripoti kwenu kule, nyie kama kitengo cha habari sasa mnasema hapana, hii inapaswa iingie kule. Pengine ni aina zipi pengine kwa kuziainisha?
Aina za ukatili wa kijinsia ambazo tumekuwa tukizipokea sana au katika kituo chetu cha polisi kati
Naam. Naam.
zinajikita sana kwenye ukatili wa jinsia ya kike.
Ya kike.
Yaani wanawake wamekuwa wakija wakiripoti sana, kama tu kuzungumza afande kwamba wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa mara kwa mara, na aina kubwa wa ukatili ambao wanafanyiwa ni ule aina ya ukatili wa vipigo, kupigwa, yani na pia maneno ambayo yanawafanya na wao wajihisi si sehemu katika jamii.
Naam. Naam, naam. Ndio. Yeah. Naam.
Kwa hiyo ni ukatili ambao tukikuwa tukiupokea kwa wingi. Lakini pia ukatili mwingine ni wa kingono.
Naam.
Wamekuwa wanawake wakifanyiwa vitendo vingi vya ukatili wa kingono na tumeweza kupokea kesi nyingi sana.
Ndio.
Kwa mfano kwa mwezi wa 7 kumekuwa na matukio ambayo tumeweza kuyapokea katika kituo cha polisi kati, matukio 59.
Ndio. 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 59.
59, lakini katika hayo matukio 59, matukio 40 yamewagusa sana sana wamama.
Ndio.
Wamekuja kuripoti wamama wamefanyiwa matukio ya ukatili.
Ukatili wa kingono.
Alafu yani imechanganyikana matukio yote, aina zote za ukatili, kwamba kuna ngono, kuna kupigwa, kufukuzwa ndani ya nyumba, vitu vingi.
Sawa sawa. Ndio. Kupigwa. Kwanza kidogo.
Ndio.
Labda tuliongee hili.
Yeah.
Kupigwa ni ukatili. Pengine sio kupigwa kama mtoto anapopigwa mpaka ile inakuwa labda watu wamegombana katika familia, wamekwaruzana, mume na mke. Ukatili unaingia vipi hapa?
Kwa kuna makabila mengine yanasema lazima umnyooshe kidogo, na wengine wanasema asipopigwa hawezi kuona kama anapendwa. Sasa ukatili unaingiaje hapa?
Kupigwa ni kitendo cha ukatili kwa sababu katika kupigwa kule ndio unakuta mtu mwingine anaweza akauawa, mtu mwingine anaweza akasababishiwa ulemavu.
Kwa hiyo kuna kiwango cha kupigwa au kupigwa kwa vote vile tu ni tayari ni ukatili.
Yani
Yaani kupigwa kama kupigwa tayari ni ukatili, na hasa inapojumuisha uonevu wa ujinsia moja kwa nyingine, ya hapo inampelekea moja kwa moja inakuwa ni ukatili.
Ndio.
Kitendo cha kumpiga mtu ni kumkatili.
Aha. Tutarejea na kwako na takwimu hizi za watu 59 ambao wamekwisha leta kesi zao hapo ambazo wamekwisha zipokea. Mtazamaji, tupate break fupi kwa ajili ya kupata matangazo na kisha turejee hapa kuendelea na mjadala wetu. Naam, tumerejea sasa. Asante kwa matangazo hayo kutoka studio, na ni fursa kwako sasa kama uko tayari kwa nambari ambazo unaziona hapo katika runinga yako 0753 500 100, 0753 500 100. Unaweza ukapiga simu kisha ukauliza swali lolote kutoka katika dawati hili la jinsia, na wataalamu wako hapa watakufafanulia vizuri masuala ambayo yanaendelea hapa. Kipindi ni Polisi Jamii na tulikuwa tunaendelea na mjadala wetu mezani hapa. Mada yetu hii leo ni ukatili wa kijinsia. Tulikuwa tunazungumzia takwimu. Wageni wangu kama nilivyosema, ninaye Afande Kagemulo, huyu ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto wa polisi kati hapa Mwanza, lakini mkono wangu wa kulia hapa ninaye PC Oscar Msuya, yeye yupo kitengo cha habari hapa polisi kwa RPC. Sasa tulikuwa tunazungumzia na ukawa umetaja takwimu na ukasema mpaka watu 59. Hebu fafanua kidogo hapa kwenye takwimu kidogo.
Labda niweke sawa kwamba dawati mkoa, dawati wilaya, na nazungumza kwenye takwimu za wilaya Nyamagana na ndani ya mwezi uliopita, mwezi wa 7, kwamba tumeweza kupokea matukio ya kesi za ukatili wa kijinsia kesi 59.
Naam. Naam. Nyamagana. Sawa sawa. Naam.
Lakini tukiziangalia zile kesi tumeweza kuzigawanya tukaona kwamba kesi 15, nataka niweke sawa kidogo, 15 zimekuwa zimeletwa na wanawake katika 15 katikati ya 59, lakini kesi 40 ni za ukatili dhidi ya watoto.
Sawa sawa. 15 kati ya 59 zile. Ndio.
Kwa hiyo na kesi 4 ni za ukatili dhidi ya wanaume. Kwa hiyo katika takwimu hii unaweza kaona kwamba 4 ndani ya mwezi mzima ni ukatili dhidi ya wanaume.
Ngoja, kesi 4 za ukatili dhidi ya wanaume.
Ndio.
Tutazungumzia pia nayo ukatili dhidi ya wanaume, sijui inakuwaje hii.
Kwa hiyo katika takwimu za mwezi wa 7 zinaonyesha kwamba watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili zaidi katika wilaya ya Nyamagana.
Naam. Naam.
The same na mkoa mzima wa Mwanza, kwamba watoto pia wamekuwa wakikumbwa na hii dhahama ya ukatili kwa wingi.
Sawa sawa.
Sasa tuombe tu jamii izidi kubadilika, kwa sababu tumeweza kupokea hizi takwimu baada ya kama tulivyotoka kuzungumza awali kwamba tumekuwa na vitengo vya dawati kila wilaya ambao vikielimisha jamii kwamba endapo wanaona jirani, mtoto, mtu mzima anafanyiwa vitendo vya ukatili aende polisi, atakutana na wataalamu ambao wamepewa training ndani ya jeshi la polisi kuweza kuhudumia watu ambao wana matatizo kama haya.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo kazi inaendelea kufanyika na tunaendelea kutoa elimu kama takwimu zinavyoonekana.
Kama inavyotakiwa. Naam, nirejee kwako Afande Kagemulo.
Ndio.
Wewe ukiwa kama mkuu wa kitengo pale au dawati hilo, hebu ni tueleze kwanza hawa watendaji mafunzo wanapata wapi?
Watendaji wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni askari polisi ambao wamepatiwa mafunzo maalum ya namna ya kuwahudumia waathirika wa vitendo vya ukatili.
Sasa ndio.
Na mafunzo haya yanatolewa katika vyuo vyetu vya polisi, na mafunzo mengine kunakuwa kuna tolewa mafunzo kwa makundi wanahudhuria hawa askari, inaweza kuwa labda kwa mwezi, kwa wiki, na mafundisho haya yanatolewa kila siku mara kwa mara kukumbushana na je, kuna vitu vilivyoongezeka.
Kila kukumbushana. Ndio.
Yeah.
Na kazi zao hasa ni zipi?
Kazi za kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni pamoja na kufungua kesi zote zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, kukusanya ushahidi, kufanya mahojiano na wale waathiriwa wa vitendo vya ukatili wa kijinsia na kuepusha mwathiriwa asipate uathiriwa kwa mara ya pili.
Mm. Mm. Ndio.
Na hapa ni ile kwamba kwa mfano mtu amefanyiwa tukio la ubakaji, tunapomleta kule kwenye kitengo cha dawati la jinsia na watoto anakuwa anapata nafasi ya kuwa faragha.
Mnafanyaje hapo? Naam. Naam.
Kwa hiyo na wale sisi tunaomhudumia ni watu ambao tumejifunza namna ya kumhudumia, tutamsikiliza, tutaenda naye taratibu, ataweza kuelezea matatizo yake. Tofauti na kama angekuwa labda amefikia pale kaunta, anaweza labda akaeleza, kuna mtu mwingine tena pembeni akamwambia labda kwa mfano kesi ya ubakaji, labda akaja pale amefanyia kitendo hicho, lakini ndo kuna mavazi yale mtu anakuwa kavaa, mwingine anamuongezea.
Anasikiliza. Naam. Kwanza hapo kwenye kesi ya ubakaji, huu ubakaji pengine ubakaji ni wote unachukuliwa kama ubakaji au kuna ubakaji ambao umegawanyika pengine na wengi hasa ni wa upande wa kike tu au watoto wadogo ambao wana kesi nyingi mnapokea zipi?
Kesi tunazopokea za ubakaji, kuna ubakaji kwa watoto, kuna ubakaji kwa wanawake, ulawiti kwa wanaume.
Na wanaume pia? Kwa wanaume ulawiti. Hata ubakaji hakuna ubakaji kwa wanaume. Mwanaume hawezi kubaka. Hapana. Naam, endelea na ulichokuwa ukizungumza nao.
Mwanaume ehe. Kwa hiyo sasa, yani akifika pale, kwa mfano aambiwe sasa, labda mtu mwingine akamkuta pale, wewe atizama mwenyewe namna ulivyovaa, ndio maana umebakwa. Yani ile lugha inaweza ikamwathiri kwa mara nyingine, kishafanyiwa kitendo cha ukatili cha kubakwa, alafu matamshi yanayokuja tena mbele yake yanamuongezea tena kuathirika kwa mara ya pili.
Na bila shaka anapokuwa ameshaathirika pengine kisaikolojia na anapokutana na maneno kama yale yanamuathiri moja kwa moja.
Kwa hiyo ehe, sasa ndio maana anapokuja huku kwetu moja kwa moja tunamuepusha na kupata uathiriwa kwa mara ya pili.
Naam.
Ehe, ndio nilichokuwa namaanisha.
Aha. Pengine kuna maeneo ambayo sasa mwananchi anaweza akafika na pengine labda hapa kwanza kwa Mwanza anaweza akafika na kuweza kupatiwa huduma ya haraka haraka.
Mm.
Kuna maeneo ambayo ni maalum ambayo pengine mmeyatenga
Ndiyo, kama tulivyotoka kuzungumza awali kwamba jeshi la polisi liko kwenye maboresho na kuhakikisha kwamba huduma ya dawati inafika sehemu zote katika jiji la Mwanza, hususani hapa mjini.
kama yapi? Naam. Ndio. Ndio.
Kuna vituo vya polisi ambavyo vimetengwa, viko vitatu kwa hapa wilaya ya Nyamagana.
Naam. Naam.
Kipo kituo cha polisi Igogo, kuna dawati, wataalamu ambao kama afande alitoka kuzungumza kwamba ni vijana wa jeshi la polisi, ni askari waliosoma elimu ya jinsi ya kuweza kuhudumia wahanga wa matukio ya ukatili.
Ndio. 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 Mm. Naam.
Kipo kituo cha polisi Nyakato, pia kina wataalamu ambao wana elimu nzuri na wamefundishwa ndani ya jeshi la polisi kuweza kuwahudumia wahanga wa ukatili, na kipo kituo cha polisi Kati ambacho kinasimamiwa na afande Kagemulo, ambao pia kina wataalamu wenye elimu nzuri na wana uwezo mzuri wa kuweza kuwapa elimu watu jinsi ya kuweza kupata haki zao na kupata stahiki zao baada ya kufanya vitendo vya ukatili.
Naam. Aha. Ndio.
Lakini pia kwa wilaya ya Ilemela kipo kituo cha polisi Kirumba, pia kuna wataalamu ambao wamebobea vizuri na wana elimu ya kuweza kuelimisha pia wahanga wa ukatili.
Ndio. Ndio.
Lakini pia katika wilaya zote za jiji na mkoa wa Mwanza, wilaya zote saba, wilaya ya Ukerewe pia kupo kitengo cha dawati kipo pale, kina wataalamu wazuri pia ambao wamepewa elimu vizuri.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tuwaambie wakazi wa wilaya ya Ukerewe na sio kote waweze kwenda kutoa malalamiko yao dhidi ya ukatili ambao wanakutana nao, aidha watoto, wanawake, wanaume.
Naam.
Lakini pia especially hiyo kwa wanaume wanafanyiwa ukatili, lakini wanakuwa ni kidogo wagumu kwenda kutoa taarifa.
Kwenda kutoa taarifa.
Wilaya ya Sengerema wataalamu wapo wameandaliwa vizuri, kwa hiyo tuwasihi wakazi wa Sengerema waweze kwenda kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili ambavyo wanakutana navyo.
Naam. Aha.
The same to wilaya ya Kwimba, wilaya ya Magu, wilaya ya Ilemela tumesema kuzungumza kwamba kipo kituo cha Kirumba na wilaya nyingine zote za jiji na mkoa wa Mwanza.
Ndio. Sawa sawa.
Tuwasihi wakazi wa jiji na mkoa wa Mwanza, endapo tu unaona jirani au mtoto anaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili ambavyo si haki yake kukutana navyo, kwa sababu ukatili ni kosa la jinai, aende kwenye kituo cha polisi.
Naam.
Polisi wakifika pale counter wataangalia kesi yako, watakudirect moja kwa moja uende kitengo cha dawati. Utakutana na wataalamu, watakuhudumia vizuri na suluhisho la tatizo lako litapatikana.
Nikushukuru sana. Na moja ya vitu ambavyo vinafanyika pale kwenu ni ushauri kama mnavyosema.
Ndio.
Ni ushauri tu au pengine kama mnaona kuna madhara zaidi ni lazima mtu aende kwenye sheria, pengine mfikishe mahakamani au polisi kwanza akashtakiwe na kisha sheria ichukue mkondo wake.
Aha. Hapo hapo nipende kwanza kuongezea katika vituo vinavyotoa huduma kuna kituo Stop Center.
Naam. Naam. Nitakuja kwako. Utaniwia radhi mtazamaji wangu, muda si rafiki kwangu. Mdhamini wa kipindi hiki ananishika shati. Turejee studio tupate tangazo fupi na kisha tutarejea hapa kuendelea na kipindi chetu. Kipindi hewani ni Polisi Jamii na unaitazama BTV nyumbani kwako mtazamaji, na mada iliyopo hewani hii leo ni unyanyasaji wa kijinsia. Afande Kagemulo, tulikuwa tunazungumza na ulikuwa unaongezea nyama kwa kile alichokizungumzia hapa PC Oscar Msuya kwamba kuna vituo na ulikuwa unazidi kuelezea kuna kituo kingine. Karibu.
Asante, ni sahihi. Kuna kituo kingine ambacho tunaita One Stop Center.
Naam.
Kituo hichi kinatoa huduma jumuishi kwa waathirika wa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Naam.
Na kituo hiki, huduma hizi zinatolewa katika jengo moja, lakini limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna chumba cha polisi ambapo pale kuna kuwepo na askari polisi. Wao huduma wanazotoa ni kufungua kesi, ni kutoa PF3 na ushauri wa kisheria.
Naam. Ndio.
Kitengo kingine kilichoko pale ni ustawi wa jamii.
Naam.
Hawa wapo kwa ajili ya kutoa ushauri nasaha. Alafu kitengo kingine pale, chumba kingine anapatikana daktari kwa ajili ya matibabu kwa hawa watu walioathiriwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Wanapatikana wapi hao hicho kituo?
Hawa kwa Mwanza hapa kituo cha One Stop Center kinapatikana katika hospitali ya mkoa Sekou Toure.
Aha.
Ndio.
Na pengine labda ameweka sekretari ili kusudi angalau mazingira rafiki. Unajua mazingira ya polisi wakati mwingine watu wanaogopa.
Ni sahihi kabisa kwa sababu sasa mtu huyu mwathirika wa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia anapata hizi huduma zote kwa pamoja na sehemu moja.
Naam. Aha.
Yaani inakuwa ni rahisi kwake.
Ni sawa. Kuna ukatili wa kijinsia wa kimwili, wa kimwili. Ni ukatili wa aina gani huu?
Ukatili wa kijinsia wa kimwili huu ni ukatili ambao mara nyingi umekuwa ukiwakumba sana wanawake na watoto.
Naam. Aha. Aha.
Kwamba wa kimwili anakuwa mara nyingi wanawake wanakumbana na vipigo kutoka kwa aidha kwa waume zao au watu ambao ni wanaume kwenye jamii.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Wanachukulia maamuzi aidha baada ya ugomvi kwenye ndani ya familia, ndani ya ndoa, mwanaume anaamua aidha kumpiga mke wake hadi kumjeruhi.
Naam.
Katika kituo cha polisi kati tumekuwa na mazoea ya kukutana na watu wa aina hii. Mwanamke anakuja akiwa yuko na hali mbaya, amepata kipigo kutoka kwa mume wake kwa sababu tu ya migongano ya kawaida.
Naam. Katika line kuna mtazamaji. Mtazamaji, halo? Halo mtazamaji katika line? Nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi? Halo, nakusikia? Naam, naona piga tena, piga tena mtazamaji ili tuweze kuzungumza. Piga uzungumze nasi upate ufafanuzi wa haya tunayoyazungumza hapa na pengine kupata uelewa zaidi wa kile ambacho unaona kinakutatiza. Namba zetu za simu ziko katika runinga yako, lakini kwa kusaidia tu pia naweza nikazitaja kwamba unapiga namba 07 5 3 07 35 500 100 0735 500 100. Ukipiga namba hiyo moja kwa moja unatupata hapa. Sasa kwa sababu muda si rafiki sana, kuna kitu kimoja ambacho tumekizungumza katika mambo yote tumekuwa tukizungumza hapa. Kuna na nikasema tutakizungumzia baadaye, ukatili wa kijinsia kwa akina baba.
Mmeweza kuwa mkipokea katika dawati, mkipokea pengine kesi za kina baba kwamba wamenyanyaswa pengine majumbani mwao?
Ni sahihi, tunapokea kesi kutoka kwa wanaume ambao wamekuwa pia ni wahanga wa vitendo vya ukatili, na wengine wanapigwa na wake zao nyumbani, wengine wanajeruhiwa, wengine wananyanyaswa.
Naam. Naam.
Ukatili tunasema ni ukatili wa kingono, yani ile, yani kunyimwa nini tendo la ndoa kama adhabu, yani anakuwa amepewa kama adhabu sasa, kwamba labda akashindwa kutekeleza hiki, sasa anaadhibiwa.
Naam. Naam. Kitu fulani aliomba mahitaji fulani ya kutekelezewa, basi
Ehe, anaadhibiwa kwa kunyimwa nani unyumba tuseme.
unyumba. Naam.
Ehe, alafu wengine wanafanyiwa ukatili wa nini tuseme wa kihisia sasa, ambapo ndio wanaume wengi hasa wanakuwa katika hili kundi la ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kihisia.
Yeah. Naam.
Ya unakuta ndo kama hivyo matamshi, yani ile kudhalilishwa mbele za watu. Mwanaume mwingine anatukanwa na mke wake mbele za watu, maneno mabaya ambayo yanamdhalilisha, mwanaume gani, mwanaume suruali, mwanaume sijui nini, unaona.
Naam. Naam.
Kwa hiyo vile vitu vyote vinamkatili katika hisia zake au saikolojia yake inakuwa haikai vizuri, na anaweza mwisho wa siku akafanya kitu ambacho si kizuri kutokana na hali kama ile.
Naam. Si kizuri. Mtazamaji mpendwa wa BTV, anayezungumza Afande Kagemulo hapa yapo majumbani mwetu, na pasina shaka hatunashindwa au tunakosa sehemu ya kusemea, lakini leo hii kitengo hiki au dawati hili la jinsia liko hapa ili kutoa ufafanuzi, na mmesikia kwamba kuna vituo ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa hapa. Sasa nilipita mtaani kidogo nikijaribu kuzungumza na watu wawili watatu kuweza kuona hisia zao ni nini na je wanaelewa haya. Studio tafadhali, hebu naomba clip namba 1 hapo niweze kumsikia huyu bwana anazungumza nini, kisha tuweze kupata mjadala kutoka kwake.
Mimi naitwa Justin Shege Matabu.
Naam, karibu katika mjadala. Hivi siku za karibuni kumekuwa kuna ishu za kunyanyaswa, ukatili wa kijinsia kwa kina mama, watoto, lakini hivi siku za karibuni pia kina baba pia imeonekana kwamba wananyanyasika lakini hawasemi. Wewe kuna manyanyaso yote unayoyafahamu ya kina baba?
Mimi kwa kina baba kuna manyanyaso ambayo ni mengi tu. Wakina mama wa sasa hivi wakikamata pesa wanatunyanyasa sisi wanaume kwa sababu yeye ameshakamata pesa, sasa amekuwa ni mama wa familia. Wewe ambaye huna tena pesa baba, basi utakuwa wewe unanyanyasika tu.
Kivipi? Labda pengine kuna mfano wote kwa kwamba fafanua kidogo, ufafanuzi juu ya hilo.
Kwa mfano wewe baba unatoka na nyumbani hujaacha hata ya mboga wala hata ya dagaa. Utakaporudi mama unamkuta amenunua samaki. Utakaporudi anasema, ah, baba fulani mbona umerudi hivi hivi? Tayari pale pale yeye sasa anaweza kuwa sasa ndio mama wa familia. Wewe tena hapo huna maana kwake tena sasa.
Hapo ni pesa. Kwamba pesa ni moja ya kigezo cha pengine kubadilika na kusababisha manyanyaso katika familia. Mmekutana na kesi kama hii?
Ni sahihi, kesi kama hii tulishawahi kuipata.
Naam.
Ni makubaliano sasa yalifanyika kati ya baba na mama.
Naam.
Mama afanye kazi, baba alikuwa amekwama, hafanyi kazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baba akaamua sasa akae nyumbani alee mtoto, mama afanye kazi. Lakini sasa mwisho wa siku ilikuja kuwa ni manyanyaso sana kwa yule baba, kwa sababu baba alilea mtoto yule tangu ana miezi 2 mpaka amefikisha mwaka mmoja.
Naam. Oh.
Mama ndo anafanya kazi, anahudumia familia. Lakini sasa
Manyanyaso yakazidi kwamba
Manyanyaso sasa yalikuwa yamezidi, ni maneno mabaya, matusi, kudhalilishwa yule baba kwa majirani, kwa watu, kwamba mwanaume gani nakulisha mimi, kila kitu nakufanyia mimi, we kaa hapo lea mtoto usichorizika nacho nini. Kwa hiyo yani kwa ujumla ilimwathiri sana huyu baba. Mwisho wa siku baba aliamua kuondoka pale nyumbani, akaondoka na mtoto, akaenda kukaa sehemu nyingine tu kwa ndugu. Sasa akitegemea kwamba mama ana mapenzi kwa mtoto, lazima haitapita siku nyingi atakuwa ameshakwenda. Lakini sasa mpaka pale alikaa kamaliza karibia siku 3, mama hajajionesha hata kwenda kumjulia mtoto hali. Baba ilibidi abebe mtoto aje naye kituoni kuleta malalamiko.
Lakini pia wanasema tena mwanamama tena asipofanya kazi wanasema kwamba da mzee sasa naye
Kwa hiyo ya wanaume wapo, wanaume kwa kweli wananyanyasika.
akifanya kazi ni issue.
Yaani huo ni ukweli usiofichika, ni vile tu kwamba watu hawasemi.
No.
Wanafungiwa nje usiku, kachelewa kurudi labda, wananyimwa chakula.
No.
Yaani ni vitendo vyote hivyo vya unyanyasaji na ukatili.
Wanapigwa, umezungumzia kwamba wanapigwa wengine, nafikiri ulizungumza hapo awali kwamba hata kesi za kupigwa wanaume pia zinakuja kwenu.
Yaani sahihi, wanaume wengine wanakuja kabisa, afande, unaona hapa labda nimevimba, nimepigwa, mke wangu kanipiga. Na vitu vingi tunakuja kuvigundua pale, anayekuja kulalamika ni mama kwamba labda mume wangu katoroka nyumbani au katelekeza familia.
Naam. Naam.
Sasa unasema basi ngoja tumuite na huyu baba tupate kuwasikiliza wote kwa pamoja.
Yeah. Wanakuja lakini wote
Wanakuja, wanaitikia sana wito wanaume wakiitwa.
mna pengine mna takwimu nzuri ya kusema kwamba labda pengine mara nyingi mmekuwa mkisuluhisha na kesi zinakuwa zinakaa vizuri, au kesi nyingi zimekuwa zikishindikana kabisa pengine na kuvunjika kabisa kwa ndoa?
Kwa kesi nyingi ambazo tumezisuluhisha pale za ndoa, sisi kama dawati, hasa hizi za kutelekeza familia, mara tunapoita zile pande zote mbili, tukaja tukasikiza kila upande, kila mmoja tukagundua mapungufu yako wapi, kila mmoja unamuelekeza, wewe shida iko hapa, shida iko hapa, mnawaelewesha namna gani mnatakiwa kuishi.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja atambue mipaka yake, majukumu ya huyu ni haya ni haya, shirikianeni muweze kuishi vizuri. Basi wao wanatuelewa na wengi tumeokoa ndoa nyingi.
Mm. Aha.
Yaani hiyo ni majibu ambayo tunayapata sasa kwamba hichi kitengo kimeweza kuokoa ndoa nyingi, kwa sababu wengi mwisho wa siku walikuwa wanaishia kusambaratika, familia zinasambaratika.
Aha. Ndoa nyingi. Sawa, nitarejea tena. Sikuzungumza na wanaume peke yao, lakini pia wakina mama upande wao, nini wanasema kwa jinsi ambavyo wanaume wanakuwa wakilalamika. Tupate mapumziko mafupi na kisha tukirejea, kabla ya mimi kuzungumza, itakuja clip ya pili ambayo atakuwa akizungumza mwanamama hapa, tumsikilize na kisha tumjadili. Studio tafadhali. Hapo tumebalance eh? Naenda 12 tunafunga eti.
Ile burudani kubwa kuliko burudani Afrika.
40, tukirudi eh?
Imo.
Tunaenda tubalance sasa, ili twende mara mbili, twende mpaka 50,
Tunasherehekea miaka 15 ya kuikonga Tanzania.
Aha.
sawa.
Mastaa wa nyumbani, mastaa wa
Ehe.
Alafu tunakata tunakuja kurudi kwa mara ya mwisho.
Afrika na mastaa wa dunia. Fursa na michongo ya kutosha, show kubwa, wasanii wakubwa.
Mara ya mwisho. Sawa.
Ya mwisho hata kama tukienda ni 7 8 sio mbaya.
Fiesta 2016 ngoma inakuja kwa kishindo na inazunguka nchini kuiburudisha Tanzania.
Sio mbaya.
Fiesta 2016
Una clip ngapi? Mbili, tatu?
Mbili. Nazo mbili.
Imebakia moja.
Kwa kishindo cha
Eh?
Imebakia clip moja.
Tigo.
Imebakia moja hiyo tu ya mwisho. Eh?
Naambia afande wangu ameenda vizuri.
Kwa hiyo hii clip ya kuna chochote utaongea zaidi eh? Maana mtu akuchomekea kwamba una chochote cha kuongeza.
Ya, kwa sababu kuna kwa nini ukatili hutokea kwa wanaume majumbani?
Okay.
Alafu sasa madhara ya ukatili kwa mwanaume.
Au twende moja kwa moja hadi
Yeah, tunaweza
Pure Heaven ni kinywaji murua laini
utaangalia dakika ngapi
tunaweza.
ambacho hakina kilevi cha aina yoyote.
utarudi.
Sawa. Au watunyima fame sasa.
Tumia kinywaji hiki kwa sherehe aina zote.
Muda umeisha.
Pure Heaven huleta.
Naitwa Bi Amina Mwilwa, ni mkazi wa Unguja. Wanaume, kinachopelekea wanawake na sisi tunakuwa wakatili, kwa sababu unakuta mwanamke labda mwanaume kakuandalia kabiashara kako, unaona.
Asante studio kwa matangazo hayo. Ningeomba kabla ya kuzungumza tupate clip ya pili ya mwanamama ambayo anazungumza hapa ili kuweza kusikia na kupata usawa wa kile alichozungumza mwanababa na mwanamama naye.
Naitwa Bi Amina Mwilwa, ni mkazi wa Unguja. Wanaume, kinachopelekea wanawake na sisi tunakuwa wakatili, kwa sababu unakuta mwanamke labda mwanaume kakuandalia kabiashara kako, unaona, labda unauza chai, unauza chakula. Kwa hiyo unapokuwa umetoka kwenye mihangaiko yako, ukifika baa fulani, bwana, na mimi naomba nini hela au ni katika nini, watoto labda hawana nguo, anakuambia biashara si nishakufungulia. Nakwambia sasa ulinifungulia, lakini sasa wewe mbona pesa zako nyingi zinakuwa hata zionekani? Tukipanga labda malengo kuwa bwana, sasa hizi hela kila siku mume wangu tujiwekee labda guarantee 10,000 10,000, unaona, ili baada ya hata ya miaka miwili au miezi mitatu tuwe tuna kiasi fulani. Lakini nafika mwenzio anakuwa pesa zake zile huzioni, unaona. Ukifika ukimweleza bwana, leo mimi nimeishiwa mafuta, nakwambia bwana, nimeshakutafutia biashara. Kwa hiyo na mimi nafika mahala nakuwa na ujeuri fulani, kwa sababu nasema kwa nini sasa, mbona kila kitu imekuwa ni mimi, watoto ni mimi.
Ndio unamtandika makofi.
Lazima ifike, kwa sababu unakuwa unamueleza anakuwa hakuelewi, na ukimueleza sana anaanza mwingine anakuja kaja kaleo, ukishaanza kugombana naye mwisho wake akupiga.
Lakini yeye akikutandika makofi ni kesi kubwa.
Yeye hawezi kunipiga mimi, ni mwanamke. Wanawake mara nyingi sisi tunaishiwaga hasira tu.
Kama wewe unaweza kumtandika makofi yeye, kwa nini asikutandike makofi wewe? Kwa nini wewe umshtaki na yeye?
Hapana. Unakuta sasa unamshtaki, wengine wanakwambia nenda kwa nini kwenye familia zao, unaona, waite ndugu zake. Umeona? Sasa na ndugu zake ukienda kuwaeleza, wengine wanapendelea, anasemaje, nawe mambo madogo tu ndio wakaa kuja kutusumbua. Ukimwambia basi mimi nitaenda kituoni, anambia sasa ukienda kituoni na nini ndoa hairuhusu wewe ukaenda mahakamani, inakuwa ni uzalishaji, umemzalisha mume wako. Sasa kisha kueleza kitu kama hicho kaka, unaamua kufanyaje? Kumezea rohoni. Sasa unapomezea moyoni, sumu inazidi moyoni. Sasa inafika mahala siku yake kuuzi sana, unaona sasa hapa kalala, mimi naona hata ninyanyua vimaji, labda nimwagie, labda itakuwa labda nafsi yangu na mimi itasuhuzika.
Pamoja na hayo, kwa kujitetea hivyo mama, lakini sababu kubwa sana na moja ya kero kubwa sana ambayo wanaume wengi na hawataki kuisema ni wa unyanyasaji ni kunyimwa umuhimu ndani ya nyumba.
Ndio.
Unaona ni sahihi kwa mumeo aliyekuoa kama anahitaji shida zake na ukashindwa kutatulia shida zake, ni kwa nini?
Ni kweli na kusikiliza mtangazaji. Unachoacha inapelekea mtu kunyimwa, kwa sababu na mimi moyo wangu nakuwa hauna furaha.
Na yeah.
Kwa sababu wewe nimetoka kwenye mihangaiko yangu, hujui na mimi umuhimu wangu. Wewe unapata unapokea mshahara, unakuta mwingine yuko serikalini. Mimi labda ni mamalishe, kwa sababu tuna wanaume wako serikalini. Unaona? Mimi ni mamalishe, lakini nafika mahala anapokuja anakuwa yani yeye anatembea na wale ambao wanafanya naye kazi, na maana mimi kashaniweka tu mimi niwe namlelea watoto wake nimzalie, inakuwa ndo basi. Unaona, na mimi nitapata furaha gani mimi ya kumpa penzi lake? Siwezi kumpa kwa sababu kashaniuzi, ni moyo wangu hauna furaha na yeye.
Huoni kwamba hicho pengine kinakuwa ni chanzo cha yeye sasa kuweza kutoka na kuongeza tatizo kubwa zaidi badala ya nyinyi kukaa na kusuluhisha?
Kwa sababu ni ndugu mtangazaji, nakuta yani tumeshazunguka mno kwa ndugu, lakini imeshindikana.
Unaona, na ninapomweleza mume wangu kwa nini tusifanye hivi, umekaa sasa hapo umemweka, unasema hivi, kwa nini sipambane naye huyu mwanaume mimi kama mimi? Kwa sababu tulivyokuwa tunapendana tulikuwa wawili, lakini na hilo linakuja kushindikana. Na anafika mabwana, mimi usinieleze na wewe kama umechoka bwana wewe ondoka. Tulikutana kimjini mjini, tuachane kimjini mjini.
Umezungumzia swala moja la kwamba pengine amekufungulia biashara na wakati mwingine unapashwa yeye pia achangie na wewe uchangie.
Ndio. Ndio. Ni sawa kabisa.
Hili swala la 50 kwa 50, si ndio hilo?
Ndio.
Kwa sababu wanawake mara nyingi kwa jinsi kilio cha wanaume wengi ambao nimewauliza wanasema kwamba kila kitu ni kwa mwanaume, kila kitu ni kwa mwanaume. Ina maana kwamba 50 kwa 50 ni pamoja na majukumu kuachiana penyewe.
Hapana, usiongelee wote. Kuna baadhi ya wanaume akikufungulia biashara, lakini lazima fungu lake anayojua huyu ni mke wangu lazima aliache. Lakini kuna wanaume, baadhi ya wanaume, sio wote, akishakufungulia mwanamke biashara ndio inakuwa hiyo biashara kila kitu uvae, ufanye, yani kila kitu, yani hapo ashughuliki. Unaweza kumweleza mume wangu, watoto wako bwana, nendeni kwa mama yenu. Mama yenu nimeshamfungulia mradi. Kwa hiyo inakuwa yani kila kitu yeye ndo mama yenu, kisa akanifungulia ka biashara labda kaduka, unaona? Labda ka biashara kingine hata vimboga mboga, basi inakuwa ni kero sasa.
Unawashauri nini wanaume?
Mimi ninavyowashauri wanaume, unapokuwa umemfungulia biashara mke wako, unapokuwa umemfungulia biashara mke wako, unafika mama sasa mkaekeana mkakati, mke wangu wewe kwa siku unapata shilingi ngapi? Bwana mimi kwa siku napata 10,000. Na wewe mwisho wa mwezi wako ni shilingi ngapi? Bwana mimi napokea kwa mwezi 300,000. Sasa cha msingi mke wangu tufanyaje? Bwana wewe ya kwako matumizi yako wewe unavyoenda kazini kwako, wewe kwa sababu wewe ni mama lishe, naomba wewe kila siku ndio unahangaika matumizi ya hapa ndani. Na mimi mwisho wa mwezi ukifika nitafunguka fungu kubwa na mimi nitafanyaje? Nitalitoa. Ina maana kwa matumizi mengine. Kwa
Unadhani maelezo yako yote uliyotoa yanahalalisha kabisa uwepo wa manyanyaso ndani ya nyumba kwa mwanaume?
manyanyaso yapo, sikatai. Unaona no?
Kwa maelezo uliyoyatoa wewe kwa kujitetea hivyo, hiyo inahalalisha kabisa kuwepo na manyanyaso kwamba naruhusiwa kumnyanyasa kutokana na manyanyaso kwa jinsi.
Ndio. Ndio. Kwa sababu hataki kunilingania, kwa sababu ninapomweleza mume wangu tukae hivi hataki. Unaona? Sasa inafika mahala na mimi sasa nachukulia sheria mkononi kwa sababu nakuwa nimeumia muda mrefu. Unaona? Asante mtangazaji.
Kwa picha hiyo na mazungumzo hayo ya mwanamama huyo kafunguka. Nadhani tumemsikia akizungumza, amezungumza mambo mengi. Nimesikia 50 kwa 50 imezungumzwa hapo, lakini pia amezungumzia mambo mengi kwamba wanaume tumesikiliza wote. Mna chochote cha kuchangia katika maelezo aliyoongea mama?
Ni sahihi na ni ukweli kwamba ukatili dhidi ya wanaume unatokea.
Naam.
Hata mzungumzaji aliyepita naye katoka kusema, huyu mama kazungumza kabisa kwamba kweli ukatili upo, lakini kuna sababu inayomsukuma kufanya ukatili wa namna ile.
Naam. Naam.
Lakini kunapokuwa na migogoro ya watu wawili, ni vyema kukaa chini, kuzungumza, kuona wanalitatua vipi suala ambalo liko mbele yao, badala ya kupeana adhabu au kufanyiana ukatili kama kwamba ndio suluhisho la matatizo yao.
Ndio suluhu. Lakini mama anasema amezunguka sana kwa ndugu. Ajisemi yeye kama yeye, anasema tumezunguka sana kwa ndugu, yani kama wakina mama, lakini hamna suluhu. Na inafikia wakati wanaambiwa kabisa kwamba ukienda polisi inakuwa haya mambo sio kwenye familia, sio inakuwaje.
Ndio maana kitengo cha dawati na jinsia la watoto kipo kwa ajili ya vitu kama hivi, kwa ajili ya kutoa elimu.
Kutoa elimu. Elimu.
Kwa hiyo wanapoona mambo yako huko hayaendi sawa, tunawakaribisha sana kituo chochote cha polisi kilicho karibu yao, ambapo huduma ya dawati la jinsia na watoto inapatikana.
Naam. Ndio.
Itakuwa ni rahisi sisi kuweza kukaa na kuwasikiliza wote pande mbili, kuwaweka katika mazungumzo ili wakae nyumbani kwa amani, kwa sababu tunasema kukiwa na amani ndani ya nyumba, tunakuwa na familia salama, mwisho wa siku jamii salama.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam. Ni kweli. Oscar, una chochote cha kuongeza juu ya hiyo?
Labda cha kuongezea tu hapo kwamba jamii ya Watanzania imejengeka kwamba mtu kwenda polisi mpaka tukio liwe limefika kipindi ambacho yani jamii nzima inaona, yani kama ni uhalifu umefikia katika stage ya juu zaidi, aidha mtu mpaka amejeruhiwa, amepoteza maisha au familia imesambaratika. Sasa labda niwaambie tu ndugu wa wananchi wa jiji na mkoa wa Mwanza kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutoa huduma kabla tukio au uhalifu au mambo hayajaharibika, na kitengo cha dawati kipo kwa kutoa huduma hizo kabla familia au matatizo hajafikia stage ya kwamba familia inafanyaje, inavunjika.
Naam. Au mambo hayajaharibika. Naam. Inavunjika.
Kwa hiyo tujenge utamaduni sasa.
Ndio.
Mwananchi ametoka kuzungumza mama huyo kwamba unakuta anaingia kwenye matatizo kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Wanawake wengi wanavumilia, wanaenda kwa ndugu kupeleka matatizo yao, ndugu wanawasuluhisha, lakini hayaishi, na wanawaambia kwamba mkienda polisi mtakuwa mmevunja sheria na tamaduni zetu za kifamilia, umemdhalilisha mume wako.
Au umemdhalilisha mmeo. Ndio.
Labda ni wasihi waondokane na hiyo zana hiyo waondokane nayo pindi linapotokea tu mapema, ili kunusuru familia na watoto, basi waje polisi.
Sawa sawa. Waje polisi
Polisi kuna wataalamu tumetoka kuzungumza ambao watawahudumia na kuhakikisha kwamba familia inarudi tena kwenye mhimili wake mzuri kama kawaida.
kama hapo awali.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa BTV, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki kama nilivyokueleza hapo awali kwa kupiga simu kupitia namba zinazoonekana katika runinga yako na tukazungumza, ukauliza pengine kupata ufafanuzi wa kile ambacho unahitaji kulingana na mada husika hapa. Lakini pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kutudhamini. Kama utahitaji kudhamini au udhamini wa kipindi hiki, piga simu nambari 0764 49 50 50, 0764 49 50 50 au 0759 47 48 43, 0759 47 48 43, au fika katika ofisi zetu mtaa wa Bantu maarufu kama Salmakoni hapa jijini Mwanza, na hapo ndipo kuna ofisi yetu ya masoko, na unaweza ukapata utaratibu wote na ukaelekezwa jinsi ambavyo unaweza ukadhamini, na si kipindi hiki tu, hata kipindi chochote na huduma yoyote ile ambayo inapatikana hapa BTV. Naam, kwa kumalizia malizia hapa, pengine hebu kwa haraka haraka tuelezee madhara ya ukatili wa kijinsia pengine. Naam.
Madhara ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume na wanawake hata pia watoto ni pamoja na mauaji, mtu anaweza kuuawa
Naam. Naam. Akapitiliza, yani ikafikia kipindi sasa mpaka akaua.
kwa sababu mtu kashambuliwa sasa, labda imetumika hata silaha yenye ncha kali au silaha ya moto, mtu anauawa.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na kutokana na huu ukatili wa kijinsia, mtu mwingine anaweza akaathirika kisaikolojia, akawa kwa mfano kama mwanaume sasa, yule ambaye amekutana na matamshi makali au maneno ambayo anadhalilishwa mbele ya jamii, mwanaume kama huyu hawezi kushiriki vizuri shughuli za kijamii, kwa sababu anakuwa kwanza hajiamini, anaona jamii mimi inanionaje, kwa sababu tayari kuna matamshi ambayo yalikuwa yameshatoka dhidi yake mbele za watu.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Naam. Sasa.
Na ukatili kwa mfano ukatili wa kingono unaweza ukaletelezea maambukizi ya ukimwi.
Mm.
Kwa mfano mtu aliyebakwa au mtu aliyelawitiwa anaweza akaambukizwa virusi vya ukimwi. Alafu mtu anaweza mbakwaji pengine anaweza kupata mimba zisizokuwa za lazima, zisizotarajiwa.
Ndio. Ndio.
Hayo yote ni madhara ya ukatili wa kijinsia.
Naam. Una chochote cha kuongezea hapo? Muda si rafiki sana.
Ninachopunguzia kidogo hapo kwamba pia ukatili wa kijinsia umepelekea jeshi la polisi yani ongezeko kubwa la uhalifu.
Naam. Naam.
Kwamba tukumbuke kwamba jamii ambayo inafanyiwa ukatili wa kijinsia ni jamii ambayo tunaishi nayo mtaani. Kwa hiyo hususani wanawake wengi wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia, anaamua kutoka kwenye familia na kujihusisha na masuala labda ya kujiuza, udanguro, ngono ni jinai.
Naam.
Kwa hiyo unakuta anatupa kazi jeshi la polisi kuweza kuelimisha jamii na kesi zinafunguliwa nyingi sana za watu wa aina kama hiyo. Lakini pia watoto wanapotengwa na wazazi, baba anakimbia baada ya kufanyiwa ukatili na mama, anaacha watoto, mtoto anakuwa mtoto wa mtaani.
Mm. Naam.
Tayari tunakuza mtu ambaye baadaye anakuja kuwa mhalifu.
Mm.
Kwa hiyo tunazalisha kizazi cha watu wa aina kama hiyo.
Samahani, kuna mtazamaji wangu mmoja kwa muda wangu ambao ni mchache sana. Halo mtazamaji katika line? Halo mtazamaji katika line?
Naitwa Esther, nipo hapa.
Naam.
Naitwa Esther, niko Mwanza hapa.
Karibu Esther. Naam, karibu Esther.
Nilikuwa nasema hivi katika huo unyanyasaji huo wa kijinsia, kama mimi hapa nilikuwa naishi na mume wangu, Katika vurugu za hapa na pale, akawa anafikia hatua ya kunimwagia chakula, anafanyaje, anapiga watoto ovyo ovyo.
Naam. Ndio.
Kwa kweli nilishindwa kwamba nivumilie nielekee wapi. Nilichokiamua,
Ndio.
niliamua tu kuondoka kwenye mji, nikaenda nyumbani. Nimekaa nyumbani mwaka, maisha yameshindikana, akaja tena kunifanyia fujo nyumbani, anataka watoto. Ikabidi niondoke tena Mwanza Beach, niende sehemu nyingine nitokomee na watoto, kwa sababu nimekiona kipindi hiki, nimejifunza mengi sana.
Naam. Esther, unasema unaongea kutoka wapi? Esther. Esther, na unazungumza kutoka wapi?
Kwa saizi
Uko sehemu gani? Esther.
niko saizi Sengerema.
Naam, popote pale ulipo, lakini kama ambavyo wamekusikia na wamezungumza hapa, katika kuna vituo vingi vya unaweza ukaenda na ukapata huduma au wakakuelezea ni nini cha kufanya zaidi na kuweza kupata jinsi ya kukaa pamoja tena na mmeo, pengine mkaweza kusuluhishwa. Uko tayari kufanya hivyo?
Ndio naweza nikaelekea, lakini sasa hivi anataka watoto, anawadai watoto, anawataka watoto wengine ni wadogo, mwingine miaka 5, mwingine ana miaka 2.
Esther, na kuomba sana popote pale ulipo, fika tu katika kituo chochote cha polisi na ulizia kwamba dawati la jinsia linapatikana wapi, na utaweza kupatiwa msaada mkubwa sana na matatizo pengine yataisha hayo ulionayo.
Haya, nashukuru.
Asante sana Esther uliko, salamu zao.
Haya.
Mtazamaji, muda si rafiki tena, siwezi kuruhusu simu yoyote, lakini mtazamaji, unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Sasa muda umekwisha kabisa. Mtazamaji wa BTV, kipindi hewani kilikuwa ni Polisi Jamii, na hii leo tulikuwa tunaongelea ukatili wa kijinsia. Mimi naitwa Edmond Ruta ambaye nimekuongozea kipindi hiki, lakini mkono wangu wa kulia hapa ni naye PC Oscar Msuya, yeye anatoka katika kitengo cha habari na kushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu.
Naam, ni kitengo cha habari lakini ofisi ya RPC hapa Mwanza. Na upande wangu wa mkono wa kushoto ninaye Assistant Inspector, huyu ni Kagemulo Muhula, yeye ndiye mkuu wa dawati la jinsia na watoto hapa Polisi Kati hapa Mwanza. Nikushukuru sana, na wakati mwingine kwa kweli kama nikikuhitajini nitaomba ushirikiano wenu.
Asante kabisa, utaupata kwa sababu tunahitaji sana kutoa elimu hii kwa jamii ili waelewe.
Asante sana, nikushukuru kwa kuwa sote mtazamaji. Naitwa Edmond Ruta kwa mara nyingine, hadi wakati mwingine na mara nyingine, asante na kwaheri kwa sasa.